Woo! Thank you, Lord. Eze bregedos. We jiombee, jiombee tu, omba tu, omba, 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 omba. Trust the power of God. Kuomba ndo namna ya kupokea. Praying how you take advantage. Maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii. A prayer of a righteous man make tremendous power available. Dynamic in his working. Anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata. I have a health desire for miracles. Yes. Mela habrehos. Male bregedos. Woo! Ay, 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 ay. Ninaona ripoti hiyo ya miujiza ya matendo makuu ya Mungu zaidi ya yale naturals. More and more. Sio tu watu kujaa roho, watu kutoka pepo. Yesu yuko hai. Yesu anaishi. Yesu anatenda. Yeah. Yes. Jiombe, jiombe, jiombe. Jiombe, kama kuna kitu nakisikia kiandike. Be very sensitive. Kama kuna kitu nakisikia kiandike. Mele brahazo katus. Thank you, Lord Jesus. Huyo Mungu anayetenda mambo makuu anakaa ndani yako. Father, our desire is to manifest the living God alive in us right now. Kiu yetu ni kumdhihirisha huyo Mungu mwenye uwezo wote aliyeko ndani yetu. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Ajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe.
Anatenda kupitia wewe.
Hakuna kama wewe, wewe ni
Oh! Nyanyua mikono yako juu, mwabudu Baba.
watenda maajabu.
Yes.
Hakuna kama wewe,
Miujiza ambayo haijawahi kuonekana anatenda.
hakuna kama wewe, wewe ni mkuu, watenda maajabu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, wewe ni mkuu, watenda maajabu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, wewe ni mkuu, watenda maajabu.
Oh!
Hakuna kama wewe, hakuna
Kama
kama wewe.
Mshangilie Bwana Yesu. Hapo umemshangilia Bwana shamba, mshangilie Bwana Yesu. Hey! Hallelujah. Hallelujah. Hey, miracles abound. Miujiza kila mahali, kila kona, kila kona.
Amen.
Miujiza kila kona, kila mahali. We'll have the story changed. Hallelujah.
Amen.
Wiki mbili zilizopita zilikuwa ni vionjo tu, lakini mighty miracles are going to happen.
Amen.
Creative miracles.
Amen.
Uinjilisti unaanza kuwa na hamu, unaenda uinjilisti expectant. Hallelujah.
Amen.
Unajua huendi kubishana tena. Unaenda kushow that God is alive. Ukipanga theolojia yako, unasema theolojia yangu inaweza kujionyesha. Theolojia yangu inaweza kufanya kazi. Hallelujah. Hakuna mgonjwa hapa, theolojia yangu ina nguvu. Hallelujah. Wewe nikisema Yesu si Mungu nasema, nikisema Yesu ni Mungu nasema sio Mungu. Hamna noma. Lakini Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Hallelujah.
Amen.
In fact, najua miujiza sio exclusive kwa Kristo. Lakini tunajua wale ambao walijitahidi kufanya miujiza pamoja na Musa walikiona. Kwa nini? Kwa sababu hata manyoka waliowatengeneza walimezwa na yule nyoka wa Musa. Kuonyesha kwamba he is the mightier than all. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He is the mightier than all. Anasema hii level si hatujafika. Anasema Mungu wetu hajaishia hapo. He goes beyond that.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo Musa alichukua fimbo ambayo basically alimeza fimbo za watu wengine na akaenda nazo. Hiyo ni ushahidi tosha kwamba there is no powerful God than my God. Hii fimbo ni ushahidi. Hallelujah.
Amen.
Miracles are testimonies of your life. Anasema hakika Mungu wangu anaokoa. Huu ndio ushahidi. Hallelujah.
Amen.
Huu ndio ushahidi.
Amen.
Baali, manabii wa Baali walikuwa wanajua Baali anaitikaga kwa moto. Kosa ilikuwa ni comparison. Kumchukua Mungu muumba wa mbingu na nchi umpambanishe na Baali. Kwenye hii eneo hawawezi kujitokeza kwa sababu they are already failure. Darkness is power, but the light is powerful than darkness. Unajua hata natural things zinatufundisha kwamba kuna nguvu na nguvu. Hata giza ni nguvu, lakini halina nguvu zidi ya nuru. Unajua hata ugonjwa ni nguvu. Ni nguvu. Si ndio? Hata pepo lina nguvu. Ndio maana watu 20 wanaweza kumshika mtu mmoja na wasimweze. Wakafunga minyororo ikafanya nini? Ikakatika. Mtu ambaye meli akiwa peke yake hawezi kubeba hata kilo 40. Lakini anavunja minyororo ambayo ng'ombe hawezi kukata. Lakini there is another power ambayo inaweza kaambia yule anayevunja minyororo ya kwamba I can put you down here. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuendelee au tuendelee zaidi?
Tuendelee zaidi.
Chukua nafasi yako, chukua daftari, chukua kalamu, chukua Biblia. Hii inaitwa bandika bandia.
Sio bandika banduka, ni bandika bandia. Bandika bandika. Yeah. Yeah. Ninazidi kuitamani kambi. Kama vile asubuhi asubuhi. Haleluya. Tunasemaje? Lakini mtapokea nguvu. Unawaambia mtapokea nguvu watu gani? Watu ambao tayari wameshaamini. Kwa hiyo kuna kupokea nguvu kwa aliyeamini. Luka anaandika habari hiyo ambayo Mathayo ameandika kwenye Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. Anaandika hicho hicho alichoandika Marko kwenye Mathayo, kwenye Marko 16 mstari wa 15 hadi 20. Anaandika habari hiyo hiyo kwenye Yohana 20 mstari wa 21 hadi 23. Anaandika kwenye Luka 24 44 hadi 49. Tunaweza kwenda kusoma kidogo kule. Luka sasa, Luka 24. Luka iko nyuma ya Yohana. Sio Ufunuo. Luka 24. Yesu baada ya kufufuka alichukua muda wa kutosha kuwaeleza wanafunzi mambo ambayo aliwaeleza before na hakuelewa. Kwa kwanza aliweka theolojia yake sawa. Si ndio eh? Si ndio eh? Alihakikisha wanaelewa kile alichowaambia kabla ya kuwaonyesha kitu kingine. Luka 24:44 anasemaje? Kisha akamwambia, haya ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe yote yaliyoandikiwa katika Torati ya Musa, katika manabii na Zaburi. Okay, huu mstari unafanana na kile anachosema mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani. Basically unasema there is no other exousia, other authority than mine. Ndio maana yake. Ndio eh? Unapoongea na Wayahudi akasema nimeandikiwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi, actually anasema I am the essence of scripture. Si ndio eh? Mimi ndio sababu ya maandiko kuandikwa. Lazima yatimie yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi. Yesu ni sawa na kusema mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani. Ina maana katika unabii wa manabii, si ndio eh? Katika Zaburi ya mzaburi, si ndio? Katika uandishi wa Musa, mimi nipo. Mimi nipo. Niliyoandika katika Torati ya Musa na manabii. Kwa ni sawa na kusema mimi ndo sababu ya maandiko kuandikwa. That's equal to say I am God. Si ndio eh? Si ndio? So maandiko ni matakatifu, yenye kusudi matakatifu maalum la kiungu. Alafu anasema Musa aliandika habari zangu. Ukirudi nyuma Luka 24 mstari wa 27 anasemaje? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote. Mbona absolute? Akaanza kutoka Musa na manabii wangapi? Wote. Akawaeleza kwenye nini? Maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Si ndio? Kwa hiyo ni kusema maandiko yapo kwa ajili yangu, yapo kwa sababu yangu. Kama sio mimi asingekuwepo. Mimi ndo substance ya hayo maandiko, mimi ndo sababu ya maandiko kuandikwa. Hiyo alisema, tarudi hapa Luka 24. Hiyo alisema kwenye Yohana 5:39 na 40. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Angalia, Yesu anataka kupersonalize. Nani anayemiliki uzima wa milele? Uzima wa Mungu au nani mtoa uzima huu? Mwayachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele. Anasemaje? Na hayo ndiyo yanayo nishuhudia. Kwa anasema maandiko hayo ni ushuhuda wangu au yananihusu mimi. The essence of scripture is Jesus Christ. Hiyo ndio inachomaanisha. Yananihusu mimi. Unapoongea na Wayahudi, maandiko kwao ni nini? Mwanzo mpaka Malaki.
Anasema anawaambia mbele yao kabisa. Hey, na alikuwa anaongea na Mafarisayo, Wayahudi wenzake. Mwachunguza maandiko sababu mwadhani kwamba ninyi na uzima wa milele, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. So anasema scripture testifies of Jesus. Kwa hiyo Yesu anasema they are the testimony of me. Hallelujah. Hapa anasemaje? 45, hiyo 5, Yohana 5:45. Yesu anawaambia habari za maandiko ya Musa. Msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki ndiye nani? Musa naye mtumaini ninyi. Wayahudi wakisikia Musa, masikio yao yanakuwa tayari kusikiliza what next. Naye mtumaini ninyi. Anasema maana kama mngalimwamini maneno maandiko yake, mngeniamini mimi. Anasema yale ambayo Musa ameandika. Kwa unapofungua kitabu cha kwanza cha Mwanzo kiitwacho, kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, mwandishi alikuwa anamwaza nani? Kristo. Anasema kama mngalimwamini Musa. Kwa lugha rahisi, unaweza ukasoma vitabu vya Musa na usimwamini Musa au usiamini anachokiandika. Kwa Wayahudi, mbali na kukaa navyo vitabu vya Musa, walikuwa hawaelewi content. Walijua yana uzima. Yesu anasema hayana uzima, yanamuelezea mwenye uzima. So you read the Bible as a book about a person, Christ. Okay. Kwanza, Agano la Kale lina maisha ya watu. Ndio. Okay. Kwa nini tusisome Agano la Kale kama kitabu kinachohusu maisha ya watu? Kwa sababu ukisoma maisha ya watu unapata maisha ya watu. Ukisoma habari za Mungu unampata Mungu. Kwa anasema tumejifunza mara nyingi ya kwamba katika kumjua Mungu ndipo kuna kujijua sisi nani. Kwa hiyo kwa nini maandiko yasizungumzie jitihada za mwanadamu tu anapopambania maisha, anapo nani? Kwa nini hajajikita kwenye hilo jambo ambayo Yesu anawaambia? Ni kwa sababu essence ya maisha yanaanzia kwa kumjua Mungu. Kwa cha kwanza ni lazima maandiko yamzungumzie nani? Mungu. Ili mimi nikimjua Mungu nijijue mimi ni nani, kwa sababu ufahamu wa Mungu ndio unaomfungua mwanadamu. Kwenye Filemoni 1, actually iko sura 1 mstari wa 6 anasemaje? Ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema. Angalia alivyopangilia, kilicho kwenu, aishie hapo, katika Kristo. Kwa hiyo huwezi kujua kilichoko ndani yako mpaka umemjua Kristo. Ndio maana sio inasema ukiwafundisha watu kujitambua wao nje ya Mungu umewaharibu. Unatakiwa kumfundisha kumtambua Mungu, kwa sababu katika kumtambua Mungu wanapokea identity, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa lugha rahisi, achukue asili yake. Ndio maana image. Mungu asiyeonekana atakiwa kwanza watu hawa wampokee au wawe na roho yake asiyeonekana ndani ya roho zao, ili kuanzia pale wachukue kitu chema walicho nacho katika roho zao, iendeshe maisha yao, iwe mwenendo wao. Kwa ukuaji wa kiroho lazima uanzie kwa mimi ni nani kabla mimi naweza kufanya nini. Kwa mimi ni nani inaanza na kwanza kumjua Mungu ni nani. Ndio maana ukiangalia habari za Musa, Musa aliuliza maswali mengi, wewe ni nani? Kabla ya kwenda kufanya anachotakiwa kufanya, ili ajitambue. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mwimbaji, mtunzi wa tenzi asemaje? Nataka nimjue yeye. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, ili ujaze kichwa. Kwa sababu hapana, ni katika kumjua yeye ndivyo unavyojijua wewe. Never forget that. Never forget that.
Kwa nini? Ile kazi ya Mungu, Mungu anatumia watu. Kwa ile kazi ya Mungu anaweka ndani ya watu ili watu waanze kuoperate. Ndio maana kabla hujasamehe unajifunza namna Mungu alivyokusamehe. Si ndio? Si ndio? Ili ufanye nini? Kwenye Waefeso 5 mstari wa kwanza akasema kama watendo mwigeni mfuate, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendwao. Mfuateni Mungu. Huwezi kumfuata Mungu kama humjui. Mfuateni Mungu. Neno mfuateni pale haina maana Mungu anapita mahali kama barabara na mnaenda. Mungu nakufuata, Mungu nakufuata, nitakufuata popote utakapokwenda. Sicho anachomaanisha. Neno mfuateni pale, neno la Kigiriki, nakumbuka? Metamorphosis. Mimetes. Actually, mimetes ni nomino. Mimetes ni nomino. Ndio maana Yesu anasemaje? Sio kitenzi mfuateni. Anasema muwe wafuasi ambao actually wanaiga au waigaji wazuri. Mimetes ambao Kiingereza wanaita mimic. Unajua to mimic, eh? Yes, to copy. Mimic. You can't mimic what you don't know. Lakini katika kumfuata Mungu haumfuati from the blank space. Unaweza hata kumwiga mtu maarufu lakini huna capacity. Okay. Unaweza ukaiga mtu maarufu anavyokula. Si ndio eh? Lakini uwe na uhakika unajua akaunti yake. Wanasema usige matumizi, iga nini? Kazi. Kama huwezi kuiga kazi ya mtu, usige matumizi yake. Hilo ni neno la Bwana. Nimesemaje? Kama huwezi kuiga kazi ya mtu, usige nini? Matumizi yake. Haujanielewa. Roho atasema na wewe chumbani. Kama hapo hujasikia hilo atakwambia chumbani, sasa acha ujinga. Unamuiga nani? Amenunua raba gani? Ah, zinaitwaje zile? Balenciaga. Sawa. Utaaga. Wakati yeye mwenyewe anafanya nini? Anaendelea. Sasa nataka ile yenyewe Louis Vuitton. Sawa, ongea na Kifaransa ukitaka. Shilingi ngapi? $2,000. Taiba. Lakini Mungu Paulo anatushauri tumuige Mungu kwa sababu tuna capacity. Capacity ya kwanza ni kwamba ametupa Roho wake. Sawa eh? Kwa Mungu hakuambi ufanye kitu ambacho hajasupply uwezo wa kufanya. Kwa Mungu akikwambia samehe, cha kwanza amesupply uwezo wa kusamehe. Kwa consciousness ya kwanza ni nini? Ni kujua kwamba ndani yangu kuna uwezo wa kusamehe. Mungu akwambia utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya kama ndani yako hajaweka uwezo wa kuponya wagonjwa. Iko sawa? Kwa Mungu ni sio dhalimu kukuambia utoe usichokuwa nacho. Cha kwanza anakupa. Ndio maana kwenye Warumi 5:5 anasema tumaini halitayarishi. Warumi 5:5, tumaini halitayarishi kwa sababu pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa huyo Roho tuliyepewa sisi. Haleluya. Kwa hiyo ukijitazama, actually dunia sasa hivi ina shida kubwa inaitwa nini? Identity crisis. Na kwa sababu mwanadamu hawezi kutulia bila kujijua, ndio maana watu wanajitafuta kila siku, watabadilisha mpaka jinsia. Sasa hivi kuna he, she, she, hey, sijui nini, they. Siku hizi kuna mwanaume ambaye si mwanaume, au mwanaume anayejiona mwanamke na mwanamke anayejiona mwanaume ambaye hajielewi. The issue is I want to know who I am. Lakini kwa sababu they are not getting answers, they seek to find. Kwa kuambia tu usiseme hivi, usifanye hivi bila kutoa proper solution haiwasaidii. Mpaka afike sehemu asema nimekamilishwa katika ujuzi nilionao juu ya Mungu. I'm enough. I am enough. Sielezewi na maumbile yangu, sielezewi na sura yangu, sielezewi na kabila langu, sielezewi na rangi yangu.
Asili yangu ni asili ya Mungu. Asili yangu ni wewe, ni roho moja naye, nina haki na uzima, umeni na pendo la asili yako. Mwanadamu hajaumbwa awe independent, awe mbali na Mungu. Aliumbwa achukue asili ya Mungu. Cha kwanza, nia ya Mungu tangu mwanzo, tangu Mwanzo mmoja unaposoma ni kwamba wao na mwanadamu wawe kitu kimoja, na mwanadamu ajitambue katika yeye, ajione akiwa ni nini? Sura na mfano wa Mungu. Explanation ya mtembeo wa Mungu duniani alitaka aiweke ndani ya mwanadamu. Invisible God wanted to appear in the visible body he created us. Lakini akatupa nafasi ya kuamua, free will, kushirikiana na yeye au kutoshirikiana na yeye. Kwa sababu mwanadamu ana free will, ndio maana kuna makosa. Wengine wanakubali, wengine wanakataa. Bwana asifiwe. Katika uchaguzi huo mwanadamu anaweza akachagua mauti au akachagua nini? Uzima. Lakini Mungu anamsamoni mwanadamu siku zote, chagua uzima ili upate kuishi. Chagua roho yangu tangu mwanzo. Mungu alipoona kwamba nchi imekuwa ukiwa, imekuwa utupu, akasema na iwe nuru. Hataka aweke vitu order. Order maana yake kama ninavyotaka mimi katika mpango wa Mungu. Namna gani? Oda ya kwanza ya Mungu ni uzima wa milele. Mwanadamu awe na uzima. Mwanadamu hata asipopata huo uzima kwa Mungu ataendelea kutafuta. Ndio maana Adamu kosa lake ni kuambiwa atafute kitu sahihi katika njia isiyo sahihi. Mwanadamu anatakiwa kupata utambulisho wake katika Mungu. Asipotapata katika Mungu au asipoonyeshwa katika Mungu au asipoamini katika utambulisho katika Mungu, atatafuta katika matukio yote. Atatafuta kwenye kutafuta fedha, atatafuta kwenye kutafuta wanawake, atatafuta kwenye kutafuta nini? Kutafuta jinsia ya tofauti. Atatafuta namna ambapo atasema sasa huyu ni mimi. Atatafuta katika umaarufu, akiona apati, atatafuta, atatry other thing, atajitahidi kwenye madawa ya kulevya. Who am I? Jibu itakiwa kujua, know your God to know yourself. Atatafuta. Kwa Adamu alichotafuta, ambiwa unatakiwa ufanye nini? Mungu amemwambia ukila utakufa. No, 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 hautakufa. Mungu anajua, sikiliza, Mungu anajua ya kwamba siku utapokula utakuwa kama yeye. Naomba niulize, mpango wa Mungu ilikuwa ni mwanadamu kuwa kama yeye? Yes. Yes. Kasema kwenye moja ngapi? 26. Na tumfanye mtu kwa mfano wake wetu na sura, mfano wetu na sura yetu. Akafanya 1 2 3, aka express. Sawa eh? Tumfanye mtu katika sura na mfano wake. Alichoambiwa na shetani kinatofautiana? Hapana. Kitu kile kile, but seeking a right thing in the wrong places. Kwa dunia iko misdirected. Misdirected. They are looking for what is legitimate in illegitimate ways. Wanatafuta kitu sahihi mahali ambapo sio penyewe. Wataenda, watajichana, watajichora, watatafuta kila mahali, lakini who am I? Who am I? Who am I? Trying everything. Who am I? Hallelujah. Who am I? Hilo swali, umeona movie moja imeandikwa Who am I? Niangaliaga zamani, Jackie Chan aliact. Nani? Who am I? Kwa sababu utulivu wa mwanadamu, satisfaction ya mwanadamu haukuumbwa iwe independent na Mungu. Itakiwa wapi? Katika Mungu. Kwa hakuna mwanadamu hata mtu ana act smart yuko kama yuko satisfied. No. Mwanadamu anaweza fikiri nikipata hela zote nazotaka nitakuwa satisfied. Ngoja apate. I'm missing something. Sasa wakati hauna hela huwezi kuelewa anachosema. Ukipata ndo unaanza kuelewa kwamba hakuna utoshelevu kwenye kila kitu chochote isipokuwa Mungu. Is it good to have money? Yeah. Does it satisfy? No. No. Tungejifunza hilo tangu mwanzo tukimwangalia nani? Suleiman. Hakupata utoshelevu kwenye vitu vyote hivyo. In fact, Yesu atoa mfano mbaya kwa Suleiman. Suleiman katika enzi yake yote hakuwahi. Yaani tayari ana kasoro. Mtu ambaye tunamuadmire, tulipokuwa nasoma zamani habari Suleiman, nataka hekima kama yake.
Nataka nitembee kama yeye. Yeye sijataka tu wanawake kama yeye. Sijui kwa nini nikizuia siende huko. Lakini tayari mahekima kama ya kwako unayatafuta. Nini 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 nini. Yeye mwenyewe amesema ni ubatili mtu. Sherehe moja anachinja ng'ombe sijui mia ngapi. So, wow. Ukiwa Masai alafu sherehe imechinjwa ng'ombe, it makes sense. Eh? Ameangusha ng'ombe wangapi? Ni pride. Ametoa mithali kuanzia kwenye miti mikubwa mierezi ya Lebanon mpaka kwenye green algae, mpaka kwenye kila kitu amekitaja. Ameelezea kuanzia wanyama wakubwa mpaka wadogo. Ameelezea siku, kila kitu. Nyimbo zake hazijaandikwa kwenye Biblia, zingeandikwa sipangetosha. Nyimbo sijui 3000 na ngapi, sijui 1000 na ngapi, kama sio 3000. Mithali nafikiri ndio ziko 3000. Yes, this he seemed to be very smart. Ili ujue ya kwamba hekima Yesu Kristo ni hekima ya Mungu ambayo wanadamu wanahitaji. Wakimwamini yeye wanapata nafasi katika Mungu ya kupokea utambulisho mpya. Utambulisho mpya. That's very important. That's very important. That's very important. Huo utambulisho ni muhimu sana. Mwisho wa siku anasema yote ni ubatili. Yote ni ubatili. Kwa tayari mtu akishapata labda fedha au akapata umaarufu, yeah, followers. Unajua kwani tunataka followers? Kwa sababu we are looking at something. Siku hizi na follow, mtu akishakuwa na 100K followers anabadilika, mabega yanapanda. Hata kama hana hela. Anabadilika. Nini? 100K followers. Yeah. Watu wanakubali mjini. Ikiona anapambania afike 1 million. Akifika anasema then what? Sema then what? Then what? Kwa lazima kuwe na mahali ya gap, huwezi kuziba shimo la panya kwa mkate. Hata hujaelewa. Panya anauzi sana, unachukua mikate unasukumia kwenye shimo lake. Kama angekuwa anaongea atasikia asante Yesu. Kwa nini? Identity. Tunatafuta. Umewahi kuweka picha kwenye, umewahi kuweka kwenye picha kwenye status naiona nzuri, alafu hakuna mtu aliyetoa sasa you look beautiful. Alafu uka feel down. Najua hamtaniambia. Najua hamtaniambia kwamba uliweka status waone hawakuja inbox. Imbobo haikusoma. Hakuna mtu hi. Hakuna. Hi. Bwana asifiwe. Hamna. So mimi sidhani kama napendwa. Nini? Mdada umepita miezi mitatu hujawambia I love you. Au waweza sasa dada, can I have your number? Sema unasikia anaomba kwenye maombi, sio anasema analia, sema inawezekana. Yuko kwenye kioo kule anajiangalia, nini nikoje? Uko kama ulivyo. Alivyo Kristo ndivyo ulivyo. Identity Christ, man in their human desire wanatafuta how can I feel accepted. Na ndio maana katika Mungu tumekuwa accepted in the beloved. Hallelujah. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumekubalika na Mungu pasipo vigezo na masharti. Hallelujah. Sihitaji kushare content 100 kujua kwamba Mungu ananikubali. Napendwa. Sasa kusikia I love you from a man or a woman. I have to know I love you. Sijasema usimwambie nani binti wa watu au mkaka wa watu. Wale walioa, lakini siongee na wale vijana wengine. Nyie wengine mtasema kwenye ulimwengu wa roho. Unaona eh? Yaani hii hiki. Nobody love me. Even God. Nobody. Napendwa. Hallelujah. Napendwa. Hallelujah. Nimekubalika. Hallelujah. Nimekubalika katika pendo. Kwa hiyo ndo watu wanatafuta. Nawezaje kuwa asiye na hatia? How can I make things right? Mtu anatafuta kabisa, nataka nirekebishe mambo niliyo ya kufanya kwenye maisha yangu. Njoo kwa Yesu.
Atakurekebishia, atakupa jina jipya. Atakufutia dhambi zako zote, hukumu na hatia atakuondolea. Alafu ataweka insurance, ataweka bima. Kila anapotazama anasema, lakini anakuambia dhambi zako ziliwekwa juu yake. Kwa kupigwa kwake umepona. Kwa nini? Kwa sababu human are seeking to be right in wrong places. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana eh? Kwa ndivyo ilivyo. Ndio maana kuta mtu anakuwa msanii mkubwa kama hajakutana na Mungu. Akishapata unavyofikiri amepata, vile unavyomwadimaya, I wish, I wish. Ukimaliza kusema I wish, akifunga mlango anasema I thought I got. Nilidhani nimefanya nini? Nimepata. Anatafuta njia nyingine. So, kuna kitu kinaweza kikanituliza. Anachukua madawa ya kulevya, anaanza kupiga. Anatafuta nini? Something to cool his heart. There is a gap, but looking in the right place. That's why we must be deliberate kwenye kuhubiri Injili. Hallelujah. Unahubiri Injili mpaka ukutane na wale watu ambao tayari na haijalishi mtu anaweza akawa hana hela na akawa hajaridhika. Kuridhika sio sawa na kuona kuwa nayo. Kama Paulo anasema naweza mambo katika nchi ya nguvu. Bwana asifiwe. Tumeelewana eh? Lazima tufahamu hilo. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba maandiko yananihusu mimi. They about me. Musa aliandika habari zangu. Kama mngemwamini Musa mngeniamini mimi. Kwa sababu katika kumwamini Musa unaona maelekezo yake, alikuwa anaelekeza injili yake juu ya mtu ambaye ni Mungu. Mtu ambaye ni Mungu, ambaye particularly atakuja atachukua mwili. Alishaeleza, Musa alijua hicho na akaandika, akatumia mfano wa hekalu. Nijengee hekalu, hema ya kutania, nijengee nipate kukaa katikati yao. Kumbukumbu nani? Kumbukumbu la Torati ngapi? Kutoka ngapi ile? Kumbukumbu la Torati ngapi? 25 25:8. Nipate kukaa. Sasa Mungu anataka kati ya watu. Musa alijua hichi sio wenyewe. Hicho anachowajengea, I'm describing something. Ndio maana mstari wa 40 anasema kwa mfano wa mambo yale nifanye nini? Niliyokuonyesha. Ni kutoka Kumbukumbu la Torati. Kutoka 25 mstari wa 8 na mstari wa 40. Kwa aliona kama nabii mambo ambayo Mungu anayafanya. Alijua ni mtu. Alijua ni mtu. Aliandika, Wayahudi walikuwa haoni. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15 mpaka 19 asemaje? Mungu mwenyewe atawainulieni nabii ambaye atakuwa kama mimi. Anasema msikieni yeye. Exactly. Maneno ambayo walisikia kwenye Mathayo 17 walipotokewa pale wakati Yesu amebadili sura pale mbele yao. So, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Wakati Elia na Musa walionekana katika lile wingu wa utukufu. So the plan of God was God will become a man. Kwa nini? Anataka kufundisha kwa Mungu kufanyika mwili. Fundisho la kwanza ni kwamba atakuja kutukomboa. Lakini fundisho la pili ni kwamba inawezekana Mungu akakaa katika mwili. Kwa hiyo anaweza kaa ndani yangu. Kwa sababu alikaa kwenye mwili wa Yesu. Mtu ameelewa kitu hapo. Fundisho la kwanza ni kwamba Yesu kuvaa mwili ni kwamba Mungu, si ndio eh? Amekuja ili atukomboe kwa sababu mtindo wa Mungu ni nini? Ni kutumia wanadamu kwa kukomboa wanadamu. God messes with man. Kwa hiyo he became a man, si ndio eh? Alikuwa mtu. Namba moja kwa ile kazi ya ukombozi. Namba mbili ni ushahidi tosha ya kwamba ndani ya box kama hili Mungu anaweza kukaa. Ndio maana alikaa kwenye mwili wa Yesu, ambaye anaweza akachomwa na miiba, si ndio? Ambaye anaweza akasikia njaa, si ndio? Ambaye anaweza akapita watu wakamsonga songa, si ndio? Ambaye anaweza akawa na ndugu, si ndio? So God incarnated Jesus so that God can be in me right now. Mungu anaweza kukaa ndani ya mtu na akafanya kazi yake duniani kama alivyofanya kwa njia ya nani? Yesu Kristo. Kwa Musa alipokuwa anaandika alielewa hivyo. Ndio maana Yohana wakati anaelezea Yohana 1:14, in fact ukianza Yohana 1:1 anasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Mungu. Pause hapo. 18 anasemaje? Huyo neno ambaye ni Mungu kule juu alifanyika mwili Akaja akakaa kwetu. Neno alifanyika pale, neno la Kigiriki ginomai. Ginomai, G I N O M A. Kufanyika pale ni kuwa, sio kama ajali. Wangapi hapo walijua mama zao watawazaa? Nyosha mkono. Walijua, yaani mimi lazima nizaliwe na mama yangu. Nani alijua? Okay. Wangapi wanajua Yesu alijua atazaliwa na Mariamu? Okay. Kwa hiyo kuzaliwa kwake ilikuwa sio kwa mshtuko, sema Mary, Mary, umenizaaje? Nimekasirika. Nataka nizaliwe na Magdalena. No, neno ginomai maana yake ni to become by choice. Ni kuwa kwa uchaguzi wa mtu. Kwa ni mpango ambao sio ho nini kinaendelea? Mpango wa Mungu. Not only that, hata neno lilipoandika pale akaja akakaa kwetu. Dwell pale Kiingereza. Neno kukaa pale dwell ni neno linalomaanisha nini? To tent au to tabernacle. Skeno Kigiriki. Skeno, S K E N O O. Skeno maana yake ni nini? Ni kuweka tent mahali. Kwa hiyo nikwambia issue ya nani? Biblia ya iliyotafsiriwa kutoka kwenye Kiebrania kwenye Kigiriki, Septuagint. Neno skeno pale ukiangalia hata kwenye My Sword Bible au Concordance ulionayo, Kiingereza wametumia neno to tabernacle, to make a tent. Okay, kama unasoma Biblia unajua tent ya kwanza ilifanyika na nani? Na Musa. Kwa tayari mpango wa mwanadamu ilikuwa ni kuchukua mwili ili akomboe mwanadamu. Kwa in fact Mungu anataka aendelee kushughulika na wanadamu akiwa wapi? Katika mwili. Na sasa yuko ndani yako. I like that. Kwa in fact kama unasikitika dunia hii imekwisha, jamani hii imeharibika, kwa sababu wewe upo, utoe nini? Majibu. Na majibu ya dunia bila kujali aina ya matatizo yao, first and foremost ni Injili. Matatizo manene, matatizo madogo, first watu wanahitaji nini? Injili. Kwa sababu Injili ndio inao supply msaada wa Mungu ambayo nini? Roho wa Mungu ndani ya mtu, uzima wa Mungu. Mtu akishakuwa na uzima wa Mungu ni rahisi kushughulikiwa. Ndio maana wanasema hivi kwa wale watu ambao labda mume wake au mke wake hajaamini, jambo la kwanza zito ni kujitahidi kuomba Roho ambadilishe tabia yake. Actually hiyo sio nia ya Roho. Nia ya Roho kwanza apokee Injili, kwa sababu kutoka hapo ndo ground ya kufanya mti kwanza kuwa mzuri kabla ya kubadilisha nini? Matunda yake. Kwa baada ya kuzunguka kwenye maombi na maombezi, jamani mume wangu ni mlevi, jamani mume wangu ni mzinzi, jamani mume wangu, unaenda hapa na hapa na hapa, unawekewa mikono huku, unawekewa miguu huku, unapewa maji huku, unapewa korosho huku, unapewa mkate huku, unapewa chumvi huku, unapewa fruto huku, unapewa mafuta huku, natafuta kwa ajili ya mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Wengine wanaenda mbali mpaka wanaokokea wao, naokoa kwa ajili ya mume wangu, anaenda mbele kwa Mesaya wewe ulikufa ukafufuka, endelea mbele. Utakufa kweli kwa kule viatu vimeisha, unazunguka tu. Ilikuwa moja tu. Preach the gospel. Mhubirie Injili. Au omba ya kwamba akutane na Injili. Ungeinvest kwenye right prayer. Kwa nini? Mungu anataka watu wote kwanza wafanye nini? Waokolewe na kupata kujua yaliyo mema. Timotheo wa kwanza 2. Mungu anataka watu wote waokolewe, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anataka watu wote waokolewe kwanza. Kwa kuna kesi ambazo watu wanataka kufanya behavioral modification badala identity change. Umesikia nilichosema eh? Kubadilisha tabia badala ya kubadilisha asili. Which work best? Tubadilishe tabia za watu, tuombe wabadilike tabia au tuombe wapokee asili mpya ndani yao? Bwana asifiwe. Kwa hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo katika kumjua Mungu Ndivyo ambavyo tunaweza tukamimitate, tukimuimitate, tukiwa mimetes, waigaji, watu wanaokopi kwa Mungu. Ukopi tu kwenye thin air. Unakopi kitu ambacho kiko katika ufahamu wako na katika uwezo wako wa kufanya. Halo? Halo? Kwa huku sio kuigiza pase. Ni zaidi ya uigizaji. Kwa sababu kwenye kuigiza unaweza kuigiza kama mchawi na wewe sio mchawi. Iko sawa? Iko sawa? Wangapi wamefanya kuigiza? Kuigiza. Ulichoigiza ndivyo ulivyo. Nani amewahi kuigiza kama mchawi? Ulipotoka kaanza kuloga. Kwa kuigiza hapo mimetes ni zaidi ya kuchukua kitu cha mtu mwingine na kufanya kama igizo. Hiyo hicho unachokifanya actually unaenenda, unatokea kwenye kuwa nacho kwa hicho, kwa hiyo nakifanya. Kwa Mungu anachofanya kabla ya kuambia mpende jirani yako kama nafsi yako, cha kwanza anaweka roho ndani yako ambayo tunda la roho ni upendo. Kwa hii inakuwa ni effect. Kwa basically mwenendo wa mwamini sio kumuiga Mungu, though inafanana kumuiga Mungu, lakini unapomjifunza Mungu maneno yako ni nini? Alivyo ndivyo tulivyo, alicho nacho ninacho, kwa hiyo nakifanya. Ndio maana ukuaji wa kiroho. Ndio maana hata maeneo mengine, kwa nini unafanya? I'm not just copying Jesus, but I have Jesus. Sio tu namkopi Yesu, lakini natenda katika uwezo wake. Unaweza kukuta mtu anapiga sarakasi, ukaiga, ukavunjika kiuno, sababu huna capacity yake. Hello? That's very important. Kwa tuko kwenye Luka 24, anaambiaje? Haya ndio maana iliyoandikwa lazima atimizwe yote iliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Angalia, kwa hapo tayari theology haina shida. Si ndio eh? Sababu akili zao zimefunguka. Akawafunulia pale neno gani? Dianoigo. Dianoigo maana yake nini? Kufungua ufahamu kwa mara ya kwanza. Kama kile mtu ambaye hajawahi kuelewa. Wamekaa na Yesu miaka 3, lakini they never came to dianoigo. Kwa akaelewa, kwa tayari hawana shida na theology, si ndio? Hawana shida kwamba alikufa, akafa. Hana shida na kwamba Mwanzo mpaka Malaki zinamhusu yeye. Habari za mateso na ufufuo wake zipo wazi. Mstari 46 anasemaje? Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Mstari 47, na kwamba mataifa yote, hiyo ndo what they should do or say, watahubiriwa. Maana kuhubiri kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Hii ni kugeuka ili kwamba awaondolee dhambi au awasamehe dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Mstari 48, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo hayo, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Kwa mbali na kwamba ameamini, anasema kuna ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba ni nini? Sababu hii shida yao sio imani. Sababu huwezi kuwatuma watu ambao hawajaamini. Ahadi ya Baba, amekaa nao siku 40, anawaambia yet kuna kitu kinachoitwa nini? Ahadi ya Baba. Sema ahadi ya Baba. Aha. Hii ahadi ya Baba inaonekanaje? Anasema lakini kaeni humu. Maana yake wasianze kutoka nje. Wasitoke Yerusalemu akaenda huko kwingine. Anasema lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Maneno mvikwe. Tunaweza kufanya study kidogo ya hilo neno mvikwe. Kwa sababu usipolielewa hilo neno mvikwe, unaweza ukafikiri ni kitu ambacho Mungu na kuvika uwezo, pum, pum, amenivika. Afu kesho anakuvua uwezo. Neno mvike pale. Fanya study kidogo hapa. Tuko tayari kufanya study kidogo? Tuko tayari kuangalia namna ya kuvikwa? Yeah. Luka 24 mstari wa 49. As behold, I send the promise of my Father on you, but tarry ye in the city of Jerusalem until be endued with power from on high. High. Okay. Neno endued pale ambao ndio kuvikwa ni neno ambalo ni verb enduo. Enduo. E N D U O, enduo. Kiingereza kidogo kimefanania endure. Kuvikwa. Ndio maana Kiswahili imechukua neno kuvikwa kwa sababu ni to sink into clothing, to put on or clothe oneself. Kwa ni kuvalisha. Tutaangalia hapa kuvalishwa kunafanyweje. Kwa ni kitu ambacho ni very active, endued with power. Endure. Kama kuvalishwa. Na ni very active. Nitakuonyesha baadhi ya vitu hapa vya msingi kujua. Kwa hiyo anasema wangoje Yerusalemu. Kuna watu leo wanini kwa lugha kwa sababu wanamngoja Bwana. In fact, wenzako walisubiri mpaka siku ya nini? Pentecost. Okay, basi tungesema watu wangesubiri siku 50. Yeye ana miaka mingapi? 4, anamngoja Bwana. Lakini haiko Yerusalemu, yuko Dar es Salaam. Kama vile alisemaje? You shall tarry in Jerusalem. Anasubiri afikwe, atembee njiani, roho amkamate, pa pa, nimekushika, husha. Akaanza kunena kwa lugha. Utapigwa na majambazi. What is that? Lakini angalia, kwa nini niliwahi kuambia kwa nini walisubiri siku ya Pentecost? Walikuwa wanaweza kujazwa immediately wakiwa na Yesu? Yes. Siku ya Pentecost ilikuwa ni significant kwa sababu kwa kadhaa. Siku ya Pentecost na signify sikukuu ya mavuno. Siku ya 50, actually after siku 49, wiki 7 baada ya nini? Baada ya nini? Pasaka. Si ndio eh? Siku wiki ya 7 baada ya Pasaka inaitwa nini? Sikukuu ya mavuno. Kwa Wayahudi sikukuu ya mavuno wanachukua kama physical kupeleka mazao hekaluni. Lakini sikukuu ya mavuno pale ili signify nini? Mungu anataka mfanye sikukuu ya kuvuna mahindi. Kwamba Mungu yuko interested na kwamba sasa hivi mahindi yameota, tuna sikukuu ya mavuno. Sasa sikukuu ya mavuno kanisani kwetu Jumapili. Yo, yo, yo. Na watu wanaleta nini? Mahindi. Ndio maana hata wasioamini wanaweza kuleta. Sababu hiyo sio maana ya sikukuu ya mavuno ni kazi ya kiroho. Lakini tumefanya kibinadamu. Usikasirike. Mimi nimekula mahindi yako. Tafikiri ni hela tulichovuna mwaka mzima. Mshahara. Yeah. Siku ya mavuno. Kwenye sikukuu ya mavuno kwenye Agano Jipya walitafsiri vizuri. Yesu alitaka icoincide na sikukuu ya mavuno ili avune kweli kweli. Siku moja alivuna watu 3,000. Ungekuwa mjanja kusoma Biblia kama Paulo. Paulo anasema usimfunge ng'ombe kinywa apulapo nafaka. Swali, Mungu anajali mambo ya ng'ombe? Kwenye sikukuu ya mavuno tungesemaje? Swali, Mungu anajali mambo ya mahindi? Unajua kwamba there must be a spiritual meaning and connotation. Sasa ukisoma Agano la Kale, badala ya kuchukua meaning, unachukua nini? Symbols peke yake. Mahali ambapo kuna symbols. Unapeleka mahindi. Jumapili hiyo ya sikukuu ya mavuno, kama kuna mtu alienda uinjilisti akaokoka mtu mmoja, huyo ndio ameleta mavuno nyumbani mwa Bwana. Naomba niulize, kuleta mahindi kanisani na kumleta mtu aliyeamini mmoja, nani amevuna kazi ya Roho hapa? Hata kama ametoa milioni 200, huyu akaleta nafsi mmoja, huyu Mungu anasema good. Umefanya nini? Umevuna. Kwa kila mara Biblia inazungumzia mavuno, Yesu alikuwa makini kutumia maneno ya Agano la Kale ya mavuno. Sema the harvest is what? Plenty. Si ndio eh? Si ndio eh? Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mbele ya Wayahudi anatumia neno mavuno, watendakazi. Aliwaangalia watu akahurumia. Kwa wavunwao ni nini? Watu. Watu. Ni kama tunavyoteseka na mzaliwa wa kwanza, tunafikiri ng'ombe. Tuache hiyo. Tubomoe hilo moja tu. Umeona, ukitafsiri chochote kwenye Biblia vibaya, kuna ukweli mkubwa unapotea.
Imagine tunajua sikukuu ya mavuno tunavuna mazao au tunapeleka mazao. Imagine tungejua kwamba kila Mkristo anatakiwa awe na sherehe ya mavuno, maana kila mwaka akivunga aseme nimetengeneza wanafunzi wangapi. Hiyo ndo evaluation report ya mavuno. Akitoa sadaka ni ili kusapoti haya mavuno. Kama atatoa mahindi ni ili kusapoti haya mavuno. Kama atatoa hela ni ili kusapoti haya mavuno. Lengo letu ni kupata haya mavuno ambayo Mungu anaangalia. Haangalii mambo ya mahindi, anaangalia mambo ya nini? Watu. So the Bible is not about objects, though it uses objects, it's about people. Biblia ni kwa ajili ya watu. Ndio maana aliposema usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka, alikuwa anazungumzia nini? Kuwahudumia watumishi. Watumishi ni ng'ombe. Bala. Ilikuwa anazungumzia leba yao, utumishi wao kwenye huduma. Similarly to hizo hapo. Kwa walipokuwa wanasubiri hapa, wewe unasubiri sikukuu ya mavuno ipi? Ya kwamba hutaki kujaa Roho. Siku ya mavuno utavunwa. Wala sijakwambia utavunwa na nani. Usinielewe vizuri. Haleluya. Kwa hiyo haikuwa uchaguzi wa bahati mbaya. Ndio maana Yesu aliwapa muda mapema wa kuomba, kwa sababu kila ahadi ya Mungu inapokelewa kwa nini? Kwa prayer. Kwa ukiona neno la Mungu linasema hivi juu ya hichi, au Yesu ameambia mtapokea nguvu, hawakutawanyika, alifanya nini? Waliingia kwenye maombi. Matendo ya Mitume 1:14 na 15. Walianza kuomba. Kuomba mpaka tukio linatokea Pentecost, when the day of Pentecost fully come. Maana yake siku yenyewe ilipowadia, wameingia tu Pentecost, chap, wakahesabu 50. Wakafanya nini? Wakajaa Roho immediate. Ilichaguliwa katika mstari wa tarehe kwa sababu Mungu alikuwa anafundisha, Yesu alikuwa anafundisha something very practical. Ndio maana kanisa la kwanza walikuwa very makini na uinjilisti. Ndio maana waliokoka watu 3,000, wakaokoka watu 5,000, wakaokoka watu ambao walikuwa wanaitwa multiples. Wanakuja kwa Bwana. Kwa nini? Walijua sherehe ya mavuno sasa sio siku moja kwa mwezi, ni daily. Unasoma kanisa lilikuwa akiongezeka kila siku kwa watu waliokuwa wanaokolewa kila siku. Maana yake kila mavuno sio mara sikukuu tena, imekuwa ni lifestyle. Kwa wameigeuza sikukuu imekuwa ni mtindo wa maisha. Kila siku watu wanaokoka. Kanisa bora ni ile ambalo kila siku watu wanaokoka. Haleluya. Tumeelewana eh? Kila siku watu wanaokoka. Yaani niulize, kanisani kwenu kila siku watu wanaokoka? Au tangu aokoke yule uliokutana naye bahati mbaya, imekuwa bahati nzuri kukutana na wengine? Why? It's so important kujua hiyo. Kwa ukitafsiri tu ile vibaya, unaweza kupata vitu vya ajabu. Kwa walitari in Jerusalem, walisubiria Jerusalem. Walikaa hapo, alafu siku ile ndo alipokea ahadi. Tutaangalia hiyo ahadi imekaaje. Haleluya. Kwa hiyo tukirudi kwenye mstari wetu ule, kwa tutaangalia namna gani walivikwa uwezo utokao wapi? Juu. Namna gani walivikwa? Ili ujue naye kama umevikwa au bado hujavikwa, uvikwe. Au sio? Au sio? Yeah. Kwa hiyo kabla tujaangalia juu ya kuvikwa, naomba tuangalie kidogo juu ya ile kipengele cha pili. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1:8. Hapo asemaje? Nanyi mtakuwa mashahidi wangu tangu Yerusalemu, Yudea yote, Samaria na nini na misho ya nchi. Swala msingi, kwa nini power imehitajika and then kuna kwa washahidi wake? Ina maana Yesu hakuwa na haja ya kuwaambia wasubiri kama hii na yenyewe haina maana huko wenye kwa mshahidi. Halo? Ndio maana ukisearch neno mashahidi kwenye Matendo ya Mitume yamejaa mashahidi, neno mashahidi. Just search it. Mashahidi yamejaa kwa sababu walikuwa wanamjua kumshuhudia Kristo. Mwambie mwenzako, wewe ni shahidi au ulikuwepo au unaambiwa? Kwa wewe hubiri injili kama shahidi, unahubiri kama aliyeamini, si ndio eh? Yeah. Useme nimeona bana kaburi lile, kaburi, na hujaenda Yerusalemu. Ila jamani twende Yerusalemu, au mnaonaje?
Tukabatize Jordan, au unaonaje? Chumbwi kama Yesu. Tukija hapa unaanza kutembea hivi. Yaani unajua mimi nimebatizwa kwenye maji yale yale. Yale ambayo Yesu alikuwa ndani. Nikaenda sehemu ile mguu Yesu aliweka mguu wake na mimi nikaweka mguu pale. Ukija hapo unaanza kuturingishia. Yeah. Kwa hiyo unakuja umevaa na scarf kutoka Israel. Unaanza kuongea mafunuo yaliyo juu. Unajua kuna mambo hayajaandikwa kwenye Biblia. Unajua huyu jamaa ameshakula maharage. Kwa sababu ukienda kule kwanza kuna kitabu fulani. Sasa fanya utalii. Njoo relax, si ndio eh? Kaa kanisani endelee kufanya nini? Kufundisha kwa practical yale uliyoenda kuyatalii. Okay, kwa hiyo anasemaje? Kwa hiyo kwa nini muhimu? Tumeangalia kwa nini walitakiwa wasubiri. Kwa hiyo okay. Kwao, kwa wanafunzi wa Yesu, maneno mtakuwa mashahidi. Hiyo ni mwenye Matendo ya Mitume, si ndio eh? Tukienda kwenye vitabu vinne vya Injili yanafananaje? Kwa hiyo andika neno mtakuwa mashahidi wangu. Mtakuwa mashahidi wangu. Sasa lazima ujue kusoma Biblia kwa muktadha wa jumla. Uchanganye kila kitu ndani. Mtakuwa mashahidi wangu. Okay, Mathayo anasemaje? Kwenye hilo mtakuwa mashahidi. Eh? Mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi kwa kuwafundisha kwa jina. Sawa eh? Okay. Kwa hiyo ni kuwafundisha. Ni kutaka kutengeneza wanafunzi kwa njia ya mafundisho. Kwa hiyo labda ufundishe, aamini, ndio awe mwanafunzi. Kufundisha pale ni didasko. Didasko ni kitendo cha kufundisha. Kuwafanya mwanafunzi pale ni matheteo. Matheteo ni kuwa kwenye darasa endelevu. Matheteo huo endelevu. Kwa mkawafanya kuwa wanafunzi ni kwa njia ya didasko. Namna moja, namna ya kwanza ya kufanya wanafunzi kufanya nini? Ni kwa kufundisha. Si ndio eh? Kwa wanafunzi ni zaidi ya kufundisha tu, ni relationship, ni maisha, ni lifestyle. Lakini ni kwa mafundisho. Nilipokuwa Nigeria nilikuwa nacheka na mhubiri mmoja kutoka India. Pastor akawa anachekesha akasema kabla ya kukutana na mafundisho ya Pastor Chris, alikuwa akienda kufanya ufuatiliaji wa wanafunzi wake. Akifika aje mmoja hapa mwanafunzi. Naonyeshe mfano. Mwanafunzi kimbia basi. Mmoja tu. Ehe. Kwa hiyo nikutana na mwanafunzi akasema, panda tu juu. Sema, "Hey, habari yako bwana?" Anaenda ufuatiliaji. Habari yako bwana, unaendeleaje? Uko vizuri? Ah, siku yako unaimarika. Siku hizi naenda gym wapi bwana? Kuna misuli. Ah, I say. Unakula nini I say? I say. Umeangalia movie gani? Ah, Three Idiots. Weka bwana. Hapo mko two idiots tayari. Bado mmoja. Mnaangalia pale sasa. Ya. Movie nzuri. I say, kwa hiyo nimekuja tu kukuona bwana. Tuonana Jumapili. Huo ndio ufuatiliaji. Amefanya nini? Wanafunzi. Paulo alikuwa anasema ninafundisha nyumba kwa nyumba. Ina maana akiwatembelea kitabu kinafunguliwa. Sema kitabu kinafunguliwa. Unamtembelea mwanafunzi wako wiki ya kwanza, wiki ya pili mnatembeleana, lakini kitabu hakifunguliwi. Sema, hey, siku hizi unajisikiaje? Movie gani unafuatilia saa hizi? Aha. Kwa hiyo mkawafanya wanafunzi ni sehemu ya kufanya nini? Kutii agizo lake kwa kufundisha. Kwa rendering ya Mathayo ni kwamba mkawafanye wanafunzi kwa kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Imagine Yesu amtembelee mtu asema, unajua Yesu alimtembelea mtu alafu akaokoka eh? Zakayo. Anasema wokovu umefika kwenye nini? Nyumba hii. Si ndio eh? Ina maana mazungumzo yalikuwa very important, yale mazungumzo. Bwana asifiwe. Yalikuwa very important. Yalikuwa very important. Hatujui aliongea nini kwenye ile nyumba, tunajua aliingia na eventually moyo wa nani? Wa Zakayo ulibadilishwa. Bwana asifiwe. Aha, kwa Mathayo anasema mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Luka anaandikaje? Luka 24:47. Habari ya toba, si ndio? Itahubiriwa, si ndio? Toba na msamaha wa dhambi, au toba na ondoleo la dhambi itahubiriwa kwa jina lake. Maana yake ni unamshuhudia yeye na matokeo yake. Kwa Luka anaandika hivyo. Lakini Marko anaandika mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Marko 16 mstari wa 15 na 16. Mkahubiri injili kwa nani? Kwa kila kiumbe. Sema kwa kila kiumbe. Mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kwa hao wote wameandika agizo kuu, lakini Yesu wakati anawaambia aliwaambia mtakuwa mashahidi wangu. So usichanganya kwamba mashahidi na kuhubiri injili ni kitu kingine. So practically tumewahi kusoma mara nyingi, tutasoma hata leo kidogo. Mahubiri kwenye Matendo ya Mitume ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni habari za Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka. Na haishii hapo. Waliwapaswedi waamini au watubu wamrejee ili wawape kitu ambao moja wapo ni ondoleo la dhambi, si ndio? Si ndio? Wokovu, ondoleo la dhambi, kufutiwa dhambi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tayari tunajua walitije, walisema na kushuhudia kwamba tumeshuhudia mwenyewe kwamba alikufa na amefufuka, tumemuona. Lakini this is the essence, ili kwamba wote wanaomwamini wapate ondoleo la dhambi. Kwenye Luka namna alivyoandika habari za mkawa mashahidi wangu, yeye alielezea vizuri kwa namna nyingine, akasema Mathayo, Yohana 20:24, 23 anasemaje? Wowote mtakao waondolea dhambi wataondolewa. Kwa lugha rahisi, kila mmoja ameandika kulingana na kile alichokicapture kwenye maelezo yote ya Yesu. Kwa Luka anasema mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu. Sawa eh? Nanyi mtakuwa mashahidi. Luka anaandikaje kwenye Luka 24? Ya kwamba habari ya toba na ondoleo la dhambi itahubiriwa tangu wapi? Yerusalemu. Ninyi ndio mashahidi wa mambo hayo. Ametaja mashahidi eh? Alafu akapanga hapo akasema hivi, lakini msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo, mkapokea ahadi ya Baba na kuvikwa uwezo utokao juu. Kwa tayari kuna uhusiano wa kwenda kuhubiri Injili, kwenda kushuhudia, kwenda kufanya wanafunzi kwa kufundisha, kwenda kuwahubiria watu habari za toba na ondoleo la dhambi, na kuambia watu dhambi zao zimeondolewa na nini, na kuvikwa uwezo utokao juu. Na Yesu kusema nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, kuna uhusiano. Na kusema pokeeni Roho Mtakatifu kama Yohana alivyoandika, kuna uhusiano. Na kusema kwamba Marko anasemaje? Na ishara hizi zitafuatana, kuna uhusiano. Kwa maana yake there is what to say and what to show. Kuna cha kusema na kipi cha kuonyesha. Kutakuwa na fundisho na kutakuwa na experience. Mambo ambayo unakumbuka, mambo ambayo Yesu alianza kuyafanya na kufundisha. Kunatakiwa tuwe conscious ya kwamba kuna mahali tunatakiwa kufundisha, lakini kuna mambo ya kufanya kwa ajili ya ile kazi. Mtakuwa mashahidi wangu, lakini kwanza kupokea nguvu. Issue namna ya kupokea nguvu. Na waliposubiri walipokeaje nguvu? Na mimi je, nimepokea hizo nguvu? Na napokea mara ngapi? Ni mara moja ya milele au kila siku napokea? Kwa sababu hii sio kukaliwa na Roho, kwa sababu tayari walikuwa wameamini, na ukiamini unafanyika mwana wa Mungu wa kupewa Roho. Hii maana yake ni nini? Bwana asifiwe. Kwa hiyo mashahidi wa ujumbe wa Injili walisema Kristo amepata mateso. Matendo ya Mitume tumesoma hiyo. Mara nyingi tulikuwa tukisoma, nafikiri naweza kupitia leo. Kristo amepata mateso, si sawa? Kristo amekufa, si sawa? Nyinyi msulubisha, mkamuua, afu Kristo amefufuka, si ndio? Na matokeo yake Marko anasema aaminie ataokoka. Yohana anasemaje? Wote mtakaoondolea dhambi. Kitu kile kile. Kwa kuokoka na kuondolewa dhambi ni paa, ni kitu kimoja, si ndio? Luka anasemaje? Toba na ondoleo la dhambi, kitu kile kile. Mathayo anasemaje? Atakuwa mwanafunzi, atafundishwa kuwashika yote aliyoamuru nini? Yesu. Tuko sawa mpaka hapo? Kwa sio vitu vinne tofauti au vitano tofauti uchanganya na nini? Ama Matendo ya Mitume. Tuko sawa? Naongea na mtu, mwambie mwenzako uko hai hoi.
Kakujibu ukweli au kakudanganya? Dalili ya kwanza ya mtu ambaye haelewi haandiki. Dalili ya pili ya mtu ambaye atalala haandiki. Dalili ambaye ya mtu ambaye atasema aposto haeleweki haandiki. Kwa ninajuaje ya kwamba huyu mtu ni kichomi? Haandiki. Kwa mimi na Mungu tunajua unazingua kama huandiki. Siwezi nikaa naongea maneno haya yote unaniangalia sura yangu tu. Unapeleka wapi? So be busy, right? Hallelujah. Okay, kwa hiyo tukirudi Matendo ya Mitume, twende sasa. Au mmechoka kabisa? Tukirudi kwenye Matendo ya Mitume, Petro tena. Luka anaandika Matendo ya Mitume 1. Tuanze tena mstari wa kwanza. Mnakumbuka? Turudi pale pale tulipotoka. Matendo ya Mitume 1 mstari wa kwanza. Alafu nitakuonyesha kitu hapo. Kwa sababu ukielewa kucorroborate maandiko, kukusanya sehemu vitu vinavyofanana vilivyoandikwa kwa namna tofauti, kuna maneno utaacha kusema. Tuna injili nyingi kwa sababu wengine wanaweza akasoma mstari akasema mimi nahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Si ndio eh? Apostle anahubiri injili gani? Upendo wa Mungu. Mr. X anahubiri habari gani? Neema ya Mungu. Mwingine anahubiri habari za nini? Za ushuhuda wa Kristo. Mwingine mimi nahubiri injili ya mafanikio katika Mungu. Mimi nahubiri habari za nasema hizo injili mbalimbali. Lakini Mungu ni nani? Mmoja. Injili sio mbalimbali. Injili ni moja. Biblia sio kama sayansi. Nasemaje? Sema branches of physics. The Bible is the book, it has branches of doctrines. Branches. What is biology? Biology is a branch of science. Ipile inafundisha composition and decomposition of matter. Ni chemistry. Hiyo mbaya. Composition and decomposition of matter. Haya bwana. Bwana tuangalie biology kidogo. Life. Okay, kwa hiyo moja asemaje? Tusome wote. Kitabu kile cha kwanza. Jirani yako kama asomi, yeye ndiye anayekuloga ulale. Nasemaje kitabu chako cha kwanza? Ehe. Alipoanza kufanya na kufundisha, ehe. Ehe. Wale mitume aliochagua, ehe. Alioadhirisha nafsi yake, ehe. Kwa dalili nyingi, ehe. Baada ya kuteswa kwake, ehe. Kwa dalili nyingi ya kwamba yuko hai ilikuwa ni angalia mkono asubuhi, angalia mkono jioni, angalia hapa, angalia hapa, angalia kwenye kichwa. Dalili nyingi ndio hizo. Kumbe mnajua. Infallible proof ilikuwa nini? Uchambuzi wa maandiko. Sababu dalili ya kwamba amefufuka inahitaji dalili moja tu. Niko hapa, mnaniona eh. Mwili hauna mzuka, hauna nini? Roho. Na mimi mnaniona hauna mwili. So unaona ni mimi eh. Lakini hapo Yesu hakuishia kwenye physical proof. He has to seek in scripture. Sababu kasipoelewa maandiko hataelewa ahadi ya Mungu iliyoko Mwanzo mpaka Malaki. Tuko sawa mpaka hapo eh? Kwa dalili nyingi habari za nini? Aha, akasemaje? Akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Unaweza ukasoma hapo, anasema unajua Yesu hakuhubiri mambo mengine, alihubiri habari za ufalme wa Mungu. Na unajua Wakristo wengi hawajui mambo ya ufalme wa Mungu. Ndio maana hatuna magari. Unajua kitu ufalme, unakuwa na majumba ya ufalme, unakuwa na high. Shida yako ni ile ile. Unatumia maneno ya mtaani kufasiri nini? Biblia. Mwandishi aliposema ufalme alimaanisha kitu kingine, sio hiyo ambayo haijua mtaani.
Ukisikia mfalme ni tembea na watu wamemfuata, sema mfalme. Ndio maana hata mtu akifanikiwa kwenye mfalme wa pop, mfalme wa bongo flavor, mfalme wa nyimbo za Injili, malkia wa nyimbo za Injili. Hiyo inaitwa title. Nasema na hapo ndo mtu amesikia Injili ya kifalme akawa mfalme. Okay. Namna ya kujua neno mfalme hapa. We about, nasema it's about to go down. We about to do something. Luka kuandika habari za ufalme wa Mungu alikuwa anamaanisha nini? Jambo la kwanza, Luka kwa sababu yuko smart, matumizi yako ya neno habari kuhusiana na Mungu au Yesu lazima yajielezee huku mbele, si ndio eh? Kwa kwenye moja ngapi hiyo ni tatu eh? Akiwaeleza nini mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. A smart disciple atasemaje mambo yapi? Na kwa sababu aliongea na wanafunzi wake, hutaji kucrack kichwa. Sema aliongea na mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Yeah. Kuna mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Yapo. Yapo. Mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Yeah. Wakristo wengi wanateseka sana. Sasa hajui mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Yeah. Umewahi kuona mfalme hana yeah. Yeah man. Rastafari. Wewe utakuwa na shida. Umeona? Kwa namna ya kujifunza ni kusemaje? Can I see haya mambo kwa wale walioambiwa wakieleza kama walivyoelezwa? Imeisha. Kichwa chako sio kikubwa sana kwamba kinaweza kikadownload alichokisema Yesu kwa kuangalia juu. Ya. Ya what? Ya man. Kwa anaita habari mambo yanayohusu nini? Habari za ufalme wa Mungu. Habari yapi? Mambo yapi? Waliosikia walisikia nini? Ngoja nikwambie. Naendelea kwa hapa principles za Bible study. Wakati unasoma Biblia unatakiwa kujua, mimi sikuwepo Yerusalemu. Waliosikia walisikia nini? Sio nachosoma, nasoma nini kulingana na ninavyofahamu mimi. No. Lazima uvalue, lazima uheshimu nini? Primary audience. Fanani, sasa fanani yenyewe Kiswahili kigumu. Hadhira iliyokuwepo pale, fanani hadhira sasa. Hadhira iliyokuwepo pale. Kiswahili kinaanza kuja chafu mtu. Hadhira iliyoko pale au watu ambao walikuwa wanaongea nao immediately, walisikia nini, walielewa nini na walifanya nini. Na uzuri moja, hiyo ni nini? Matendo 1. Sawa eh? Bado mstari wa ngapi? Ni mstari wa 3. Kuna sura ngapi mbele? 27. Utakuwa tamalizia mwenye kufika nyumbani. Kama ukibaki kwenye mstari wa 3 na kutengeneza fundisho. Huo ndio ugonjwa mkubwa wa Kristo alionao. Ndio maana tunaweza kusoma Ayubu 1, tukakaa pale, tukatengeneza fundisho pale, tukatembea nao, tukasimama nao bila kutembea mpaka Ayubu 42. That's the problem. Kwa lazima useme waliokuwepo eneo la tukio walisikia nini. Actually that help kusoma kitabu cha Kanza kutoka Musa toleo la pili. Walisikia nini exactly? Sio naona nini. Kwa lazima ukae kwenye viti vyao. Urudi miaka 2000 iliyopita, uanze ku stay in their audience na kusema aliposema habari za ufalme wa Mungu ni mambo gani? Kama mimi ningekuwa Paulo, Petro ningefanyaje? Okay, wewe niangalie alipohubiri kwenye Matendo 2 kuanzia mstari wa 14. Niangalie kwenye Matendo 3 kuanzia mstari wa 16. Niangalie kwenye Matendo 4 kuanzia mstari wa 8. Niangalie kwenye Matendo 5. Niangalie kwenye Matendo 10. Nafikiri Petro anaishia hapo eh? Alafu mzee mzima Paulo anatokeza. Alafu ana steal the show. Tafikiri alikuwepo wakati Bwana anakufa. Anaandika, nataka nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake, imradi nifananishwe na mauti yake. Yaani anabaki pale. That's very important. Na angalia hapa anasemaje? Habari za mambo ya usio ufalme wa Mungu. Mambo yapi? Tuko tayari sasa kwenda eh? Okay. Kwa hiyo angalia namna ambapo Luka ametumia neno habari, habari, habari. Mara nyingi tu. Habari, habari, habari. Mstari, angalia tuanze ngapi?
5:42. Habari za mambo. Kwa hiyo kwenye 1:3, kwenye Matendo 1:3 tunaona nini? Anasemaje? Habari za mambo yanayohusu nini? Ufalme wa Mungu. Si ndio? Tuangalie nini? Matumizi ya neno habari huko mbele na mwandishi nani? Luka kwenye Matendo ya Mitume. Ametumia tena hiyo habari akihusisha Mungu 5:42. Watu walikuwa wakihubiri nini? Habari, ameita habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Umeona eh? Ameshaanza kupanua habari hizo. Habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Sawa eh? 5:42. 8:12. Huyo ni nani? Filipo. Filipo anahubiri kwenye sura ya 8, anasemaje? Habari njema za ufalme wa Mungu. Okay. Filipo alihubiri nini? Habari njema za ufalme wa Mungu. Angalia kwenye sura hiyo hiyo 8:32. 35, sorry. Habari njema za Yesu. Alimhubiria nani? Huyo towashi. Habari njema za Yesu. Angalia, habari njema za ufalme alihubiri mwenyewe mbele ya watu wengi Samaria. Alipomwona towashi kwenye gari, Roho akamwambia aende kwenye gari, akamhubiria kutokeana na Isaya 53 habari njema za Yesu. Umeona consistency? Habari za ufalme, habari njema, habari njema za Yesu kwamba ni Kristo, habari njema za Yesu. Hizo ndo habari za nini? Zile zile, the same thing kwenye same book. 10:36 Petro anahubirije? Anamwambia nani huyo? Anamwambia Kornelio, mtu mwingine huyo, kwamba amekuja kumletea habari njema za amani. Alitangaza habari njema za amani, angalia, kwa Yesu Kristo. Akaandikaje? Ndiye Bwana wa wote. Habari za ufalme, ndiye Bwana wa wote. Kwa Yesu ni Bwana. Kwa uchambuzi wa maandiko ni habari za nini? Za ufalme wa Mungu. 11:20. Watu wengine walienda kuhubiri hapa. Inaitwa habari njema za Bwana Yesu. 11:20. Habari njema za Bwana Yesu zimetumika hapo. Habari imehusisha na habari njema za Bwana Yesu. 13:32. 13:32, 13:32. Habari njema ya ahadi waliopewa mababa. Angalia, habari njema za ahadi waliopewa mababa. Kwa hiyo habari njema za Yesu kuna wakati ilikuwa ni ahadi walizopewa mababa. Mababa kwa Wayahudi nani? Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kwa habari za mababa tayari ameenda kwenye kitabu cha nini? Mwanzo. Angalia waliopewa mababa. Mstari wa ngapi hiyo? Mstari wa 13, Matendo 13:32. Huyo ni nani anahubiri? Paulo. Sura ya 13 anahubiri Paulo. 17 mstari wa 18. Paulo anamnanga hapa. Paulo alikuwa anahubiri habari za Yesu, angalia, na ufufuo. Kwa lugha rahisi, alihubiri habari za Yesu akirelate na ufufuo. Habari za Yesu na ufufuo. Angalia alipoanzia habari za ufalme. Matendo 20:24. Paulo hapa anaongea kwenye kikao cha mwisho akiwa Mileto alipoita viongozi kutoka Efeso. Angalia matumizi ya maneno yake. Anasemaje? Anasema aliwafundisha nini? Habari njema ya neema ya Mungu. Kwa ni habari ile ile inaitwa habari njema za neema ya Mungu, ni sawa sawa na habari za Kristo. Sema mimi sihubiri habari za neema ya Mungu, mimi nahubiri habari za Kristo tu. Ndio habari za neema ya Mungu. Mimi nahubiri habari za ufalme wa Mungu, ndio habari za ufufuo wa Yesu. 23:11. Actually Petro, Yesu mwenyewe anamtuma Paulo, alafu anamwambia ukaseme nini? Habari zangu. Yeye mwenyewe anaanza nini? Habari zangu. Kwa Yesu anatuma watu, wasema bado Yesu ni Mungu. Anawatuma watu wakasema habari zake. Kama sio Mungu anawaambiaje watu wakasema habari zake? Anasema nendeni mkaseme habari za Mungu, mkaseme habari zangu. Ni habari za ufalme bado. Angalia Matendo 24:24. Anasemaje?
Habari za imani, angalia, habari za imani iliyo kwa Kristo Yesu, Matendo 24:24. Habari za imani iliyo kwa Kristo Yesu. Sawa? Sawa. Matendo 25:19. Paulo wakati wanamshtaki na kuelezea mashtaka yake, anasema mtu huyo anahubiri nini? Habari ya mtu mmoja Yesu aliyekuwa amekwisha kufa, ambaye Paulo alikaza kusema kwamba yu hai. Kwa habari za ufalme kwa Paulo alihubirije? Yesu Kristo yuko hai, amefufuka. Tuko sawa eh? Angalia kwenye Luka 26:23. Luka anarekodi maneno ya Paulo aliyosema mbele ya sehemu alipo pia anatoa hoja zake. Akasema kwa kufufuka kwake atahubiri nini? Atawatangazia habari za nuru kwa watu wote. Habari za nini? Nuru. Kwa mtu anaweza akasema mimi nataka niwape habari za nuru. Ni kitu kile kile. Habari za nuru ni Matendo, nimesema Mathayo? Eh? Luka ni Matendo 26:23. Break imekaribia eh? Break imekaribia. Roho anasema kupitia nini? Roho ametokaje kwangu akaja kwenu? Watu akasema ndivyo kufanya. Okay, tumalizie na hizi. Taendelea baadaye. 20 sura ya mwisho, mstari wa mwisho. Unaujua? Matendo ngapi? 28 mstari wa ngapi? 31. Sura ya mwisho, mstari wa mwisho unafanana na sura ya kwanza mstari wa 3. Angalia pale katikati pamekaa ufalme, ufalme na mambo yaliyoko ndani yanahusu ufalme. Angalia alivyosema. Anasema okay, fungueni. Some kwa pamoja. 28:31. Anasemaje? Akihubiri habari za nini? Okay, Yesu alihubiri habari gani? Mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Si ndio? Okay, Paulo anahubiri nini? Okay, kwa sababu unajua Paulo ana mambo yake na Yesu ana mambo yake. Wote wanahubiri habari za ufalme. Kwa maana Yesu alihubiri na wanafunzi wake na Petro anahubiri habari za ufalme. Habari za ufalme wa Mungu. Hapo akasemaje? Na kuwafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo. Okay. Kwa habari za ufalme wa Mungu ni nini? Mtu anayefundisha habari za ufalme wa Mungu anafundisha mambo gani? Mambo ya Bwana Yesu Kristo. Ni utajiri. Umeona? Nasema hivi kwa sababu watu wengi wakisoma Biblia wanasoma materialistically. Kwa hiyo habari ya mambo ya ufalme wa Mungu ni habari za Yesu Kristo. Shida ni kwamba watu wakisikia habari za ufalme wa Mungu na sikitika sana. Sikitika sana. Sisi ni wafalme. Unajua kwa nini mimi nataka kuendelea kurekodi muziki, nataka ni washinde wakina Diamond. Lazima sisi kwenye ufalme tutawale kuliko wao. Una wanafunzi wangapi? Sina. Una album ngapi? Na album 3. Nataka kuongeza ya 4 na viewers milioni 1 pale YouTube, na Diamond ana milioni ngapi? Nataka nimshinde, kwa sababu nataka na sisi kwenye ufalme tuwapite wao. Kwa hiyo tunashindana kwenye ufalme. Hallelujah. Yeah. Nataka niwe na hela kuliko Mo. Sababu haiko kwenye ufalme, lazima niwe na hela kuliko yeye. Sababu mimi niko kwenye ufalme. Kwa sababu niko kwenye ufalme, yani natakiwa kila kwenye ufalme unatakiwa. Ufalme unaokutaka sio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unaenda kuchukua. Haleluya. Okay. Kwa hiyo anasemaje? Kwa hiyo tunaweza tukaanza mwanzo. Anasemaje? Kwa hiyo anasema habari njema za, anasema habari za ufalme wa Mungu, habari njema za Yesu kwamba ni Kristo, habari njema za ufalme wa Mungu, habari njema za Yesu, habari njema ya neema kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote, habari njema za Bwana Yesu, habari njema ya ahadi waliopewa mababa, habari za Yesu na ufufuo, habari njema ya neema ya Mungu, Yesu mwenyewe akasema habari zangu, habari za imani iliyo katika Kristo Yesu, habari ya mtu mmoja Yesu aliyekuwa amekwisha kufa ambaye Paulo alikaza kusema kwamba yuko hai amefuka, habari za nuru kwa watu wote, habari njema za ufalme wa Mungu ni mambo ya Bwana Yesu Kristo. Angalau mwandishi ameweka conclusion kwenye kitabu, kwenye kipande kama mwisho akasemaje? Habari za ufalme wa Mungu ambayo ni mambo yanayomhusu Yesu Kristo. Kwa hiyo usije ukafikiri ahubiri habari za ufalme wa Mungu kwa sababu umejikita kusema Yesu amekufa na kufufuka kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Unahubiri habari za nini? Za ufalme wa Mungu. Kwa habari ya ufalme wa Mungu ni habari za Yesu Kristo kupata mateso, kufa na kufufuka kwa ajili yetu itupate ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ni Injili. Hiyo ndo ameitaja kule. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Walikuwa wanashuhudia habari za nani? Za Yesu. Habari za Yesu ni zipi? Unaweza kwenda ndani kidogo, tukafanya uchambuzi kidogo wa kwenye sermon za mitume walisemaje hizi habari, alafu twende kwenye kipengele cha nini, lakini mtapokea nguvu.